Harakati za Bongo.
Yo.
Hii nini? Mbona hii siwezi.
Strawberry. Hii ndo mapenzi.
Wow, kweli. Ukiona hapo unanipata fresh. Picha mengi ya keki stock vizuri.
Sio picha hii. Hii video babu.
Yaani nimechagua.
Kwa kabla hujakula ni kuna neno lazima useme, neno la heshima, neno fulani.
Mimi hapa.
Utanisha. Sijui sema chochote. Kuna mahusiano na
Hii strawberry.
Yeah man. Strawberry kwa Kiswahili ni nini? Hem taja spelling za strawberry. Mimi na wasiwasi sana na hili lako. Sasa vitu vingine. Tofauti na Shilole. Unaona tunaona mwangalia. Mimi anakuangalia. Melvin, ziko nne hizi.
Yaani hapo anaona mnampotezea muda.
Anaona Melvin, ziko sita hizi. Wewe ugua malaria utapata.
Si umefanya?
Ndio kama unakula tu katika. Wow. Basi hata kama utapiga.
Ningelishana na
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unamaliza chuo leo kisi cha tatu, ukapata ajira haraka iwezekanavyo. Nilipomaliza chuo miaka 6 iliyopita ulinicheka. Ukasema wewe hutapata ajira na hutakuja kufanya kazi popote. Karibu katika ulimwengu huo. Tuko wengi sana. Utasota.
Unamaanisha nini kusema mko wengi? Kesho nasi tunazindua brand yetu ya mpya ya sabuni.
Wewe ambao hawana ajira. Ile sabuni hazitoki siku hizi.
Nani kakwambia watu wameacha kuoga au kufua?
Tunatoka kwa changamoto sana.
Nani kasema?
Waza biashara tofauti.
Mlishe Nancy keki hivi.
Nishamlisha tayari. Ah, sasa lisha majirani. Ah, jirani anakwenda.
Keki do do do.
Maana kila tukio anaonekanaga. Kwa hiyo watu lazima watauliza mwana ni nani?
Huyu atakuwa mwanafamilia kabisa.
Ah, sana. Hajawahi tu kwenda Tanga.
Hivi Tanga unapajua kweli ni mwanafamilia?
Brian, kula keki.
Mbona walikataa sana?
Sasa zamu yao.
Wamekataa sana. Kwani wanaamini sio zamu yao?
Hapo hana habari.
Kuna kitu sio bure.
Kwa watoto wanakuwaga mwisho sana kwenye ulaji wa keki.
Unahisi kwa nini wanasema sio zamu yao? Yaani kuna kitu.
Hapo unanikatia unanipa kidogo Nancy.
Hii nimekaa kama saa mwaliko.
Ya pazi, bado ya pazi.
Utakaponikuta mbele tena utashangaa. Hata hautaamini. Sana.
Acha ujinga. Wewe.
Ile mitangawizi afu iwe kama saa 5 na dakika 3 usiku, sawa? Afu Unamwona kama movie mpya za mwaka 2018.
Unajua tabia mbaya.
Alafu kama kuna mvua inanyesha kesho uendi kazini wala uendi chuo. Yaani alafu luku na niti kama 64.
Unasema pembeni ya chai hiyo.
Noma. Mtu wa kununua gesi yani wala haishi leo wala kesho. Angalia movie inaitwa The Hush.
Kama namuona pazi atakapomaliza.
Ah, sasa sawa.
Zamu yako
Nikupe. Nani anakula?
Zamu yake.
Zamu yako.
Eh, zamu yake.
Napenda kumshukuru sana watoto zangu.
Kwa sababu moja, kwanza namwanza Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye maybe nisingeweza kusoma hadi nikavaa hichi joho na nisingeweza kuwa na pumzi hivyo. Pili, mamangu. Tatu, watoto zangu. Kwa sababu gani nasema watoto zangu? Wale watoto kila nikiwaangalia, yani ndio wananipa nguvu ya mimi kuendelea kusoma. Kwa sababu naamini nina
Usilie Nasi. Please.
Usiongee hivyo kwa sababu ndo nitalia. Naamini wale
Mpaka hapo umeshashukuru watu watatu na mume wako mimi sipo. I'm telling you from the bottom of my heart.
Sasa wewe umewahi ndugu yangu.
Relax.
Shukrani yako ilikuwa inakuja tofauti sana.
Huwezi kuniweka mimi watatu. Kiukweli, your mom, your children, your kids, your son and daughter, they will clear the bill tonight. I'm out and the birthday, anyway, the graduation is over. You will clear yourself the bill. I'm going to talk to Shishi.
Sikiliza, shukrani nyingine ni ya Ibrahim. Ibrahim naomba nimshukuru kwa design tofauti kidogo.
Wow. Asante. Fungua macho.
Ibrahim.
Fungua macho Nancy.
Okay.
Hapo
Ibrahim Musa.
usilie hapo.
Ibrahim Musa ni mtu ambaye amenisaidia kwa namna moja nyingine katika elimu yangu. Hajasoma yeye, nimesoma mimi, lakini ni mtu ambaye naomba nimshukuru Ibrahim kwa sababu Ibrahim ni mtu ambaye yangu kuanzia certificate, diploma na degree.
Unarejea, kuna muda unaifanya.
Nimesoma kwa kipindi kirefu sana. Certificate mwaka mmoja, diploma 2 years, nimesoma degree 3 years. Hapo katikati sikuenda hivi mfululizo. Nilisimama katikati kwa ajili ya kubeba mimba na vinginevyo. Hivyo. Lakini Ibra wakati nasoma diploma nini certificate alikuwa ni mtu ambaye ananisaidia sana katika masomo yangu. Msaada wake uko kwa design nyingi sana.
Kama
Kwa ushauri wa masomo,
toa pesa.
Pesa.
hata ada, yani hivyo Ibra aliweza kunisaidia hata diploma.
Kukufundisha hesabu how many times nimekufundisha.
Diploma pia, japo katikati aliniharibia masomo kwa hivyo Ivani, lakini
Aivani.
Mimi na Ivan wote tumekuharibia.
baadaye yeye mwenyewe ndo alinishauri nikarudi shule tena. Kwa hiyo nashukuru pia kwa kunisaidia nimeweza kuendelea na shule.
Nike
Tukirudi kwenye degree, maisha yaendagi moja kwa moja akawa anapanda hivyo. Sometimes yana hivyo.
Enda kutoka.
Ups and down.
Yanaenda nani. Yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo angeweza kunikatisha masomo yangu na nisiweze kuvaa joo hili leo. Sitaki kuongea sana lakini alinipa stress za maisha hapa na pale nini.
Clip haitoshi.
Hizo stress hataki kuzisikia.
Stress ambazo siwezi kuzieleza katika watu wote hapa. Ila
Za mimba.
sio za mimba, za ni kawaida ambazo kama binadamu wa kawaida ningekuwa na moyo mwepesi ningeweza kusema siwezi kusoma, siwezi kushika daftari, siwezi chochote.
Kwa moyo wako ni mgumu.
Mimi ila mimi ni strong. Yaani hilo ni kweli.
Sema hapo kwenye stress upakate
Superwoman.
Hizo
Try me now.
hapo.
stress ambazo anazileta niliziweka pembeni, naye mwenyewe nikamweka pembeni, nikasema yani wewe unifahamu, mimi naitwa Nancy, kaa pembeni.
Ehe. Cut. Cut.
Mimi nadili na masomo.
Director, cut.
Kwa hiyo ila pia namshukuru pia, namshukuru pia, namshukuru pia, namshukuru sana. Asante, asante sana.
Ningekushauri kitu kimoja Nasi.
Unaharibu nywele. Makeup, makeup, makeup.
Nasi nikushauri kitu.
Lipstick.
Naweza nikakushauri kitu kwa sababu umeweza kuunga certificate, diploma, degree, unyanyayo, upende, umbwengele.
Diploma, degree. Keki inaharibika tena mambo yenu ya ajabu.
Kwa nini usiunge tena kwenye masters?
Hivi nyinyi mko serious kweli na maisha?
Naendelea, mume wangu analipia masters, naendelea.
Naomba uendelee kuunga, usiajiliwe.
Mpaka PhD.
Yaani mimi naendelea.
Hivi Nancy, mbona mimi hujanishukuru mimi
Yaani wewe unga tu.
Huyu hapa.
kufanya mambo yote haya?
Umemwona?
Nyama
Huyu anaitwa Jackie.
Ibra sikiliza, Ibra naomba usikilize.
Jackie ni dada wa Ibra.
Moko hana mchango wote kwenye elimu yako hata kwa siku moja.
Ibra sikiliza.
Dada wa Ibrahim na ni rafiki yangu.
Eti Moko hana mchango wote labda hata kwenye lifti.
Wewe ndio maana hata hujashukuriwa vizuri wewe.
Subiri kwanza.
Mwana hajawahi kupata lifti.
Ni bausa wangu. Mimi shuleni nilikuwa hata mtu ananisumbua sumbua, wifi yangu nilikuwa nasoma naye alinitangulia. Kwa hiyo namfuata ananisaidia.
Hai.
Kwa hiyo huyu ni wifi yangu, ni rafiki yangu, lakini amenisaidia pia notes nini nini kwa sababu alinitangulia.
Nondo.
Tumesoma faculty moja lakini alikuwa juu yangu.
Na zile chips za pale barabara ya pili kuvuka.
Kwa hiyo amenisaidia. Hata vyakula nikiwa nimefuria ananisaidia. Ila Moko biashara, hakuna mtu ambaye hana msaada katika elimu yangu kama Moko biashara.
Usilete. Leo mwambie inaisha kantini kasema hawajafika.
Ila Moko biashara ni mchizi fulani hivi mshikaji wangu ambaye katika maisha yangu ya kawaida ya mtaani amenisaidia sana, lakini sio ya shule. Ila nashukuru kwa sababu mtaani mtu akikusupport ndio unaweza kupata nguvu za kuweza kwenda shule. Moko nakupenda sana, asante sana rafiki yangu.
Nikwambie kitu.
Mwambie kitu, mwambie vipi?
Nikwambie kitu. You are so kind.
Yaani kalitoa mbali.
Kata keki.
Hivi birthday unasema happy birthday, hii unasemaje?
Nipe simu basi nawe.
Congratulations.
Niweke password.
Kwani na password basi, mimi na password.
Chuo pale TIA, Tanzania Institute of Accountants, si ndio? TIA, si ndio? Kurasini pale. Sawa, toka unaanza kusoma TIA, Tanzania Institute.
Simulize simulie.
Institute.
Ah, kila mmoja sema institute kwa muda wake. Hapo.
Institute.
Institute.
Taja spelling za institute.
I N S T U T E. Mimi nasoma.
Institute, sawa.
Yasoma bobu.
Toka umeanza kusoma TIA, ni kitu gani au ni siku gani ambayo utaisahau chuoni? Kilitokea kitu gani? Kwa kumbukumbu za haraka haraka.
Namsaidia.
Achana na ile ya kwamba gari ilikukatikia mafuta.
Truth or dare? Ah, sema truth or dare.
Ile ya gari kukatikia mafuta chana hiyo kila mtu anaijua. Ukachukua kidumu kwenye buti, si ukatembea bodaboda nini?
Yaani nilipata puncture. Chuo nikabidi niiname kufungua tairi mwenyewe.
Kwa kutumia boot, kwa kutumia jack.
Wacha.
Yeah.
Sawa sawa. Ukamaliza ukaziba ukaweka spare tire.
Fresh yani.
Aziba.
Kingine ambacho siwezi kusahau TIA.
Kama unahisi kitaribu birthday kausha.
Akisi karibu birthday na wala sio issue ambayo
Basi sema. Birthday inaitwaje? Mimi nishaisahau. Graduation.
na mimi nimesupport birthday.
Birthday yani imenitosha.
Kingine ni nani, SAP, nishai kupata SAP, sitaweza kusahau.
Too common for us.
Katika maisha yetu, kitu pekee ambacho naweza kukishuhudia na leo nina guts. Nikisema guts unaelewa? Nina guts za kushuhudia mbele ya watu, you understand me? Kwa sababu umeshahitimu chuo chako, sawa, lakini hatuwezi kuacha na kusahau, sawa. Usiku nilirudi nyumbani siku moja usiku, ilikuwa kipindi cha mitihani. Niliporudi nyumbani usiku, nimerudi kwa sababu nimeshajitia vitu vyangu, nimerudi, nimekuta umelala, samahani kwa hili. Wewe ni mke wangu wa ndoa na nimekuoa, kwa hiyo na mimi nina wakati mwingine na mahitaji yangu ya kiroho na ya kimwili. Kwa wakati niko katika harakati za kutafuta mahitaji ya kimwili, kukuangalia mapajani nilijua umechora tattoo. Kiukweli haikuwa tattoo. Yalikuwa ni maandishi yaliyoandikwa na wino. Nikajaribu kusoma maandishi yale.
Ustaarabu.
Nakumbuka baadhi ya maneno, sijui procurement, management. Usiku wakati nimewasha taa, uweza mimi ilinikata harakati zangu kufuatilia ninachotaka kukipata.
Acha uongo.
Unaweza ukaaminisha jamii kwamba je, kile ulichokiandika
Kilitoka.
kilitoka kwenye mtihani au kikutoka, au nani, kwa nini ulikuwa unatumia njia zile mpaka leo umevaa joo, lakini mimi ndo najua siri ambayo nimeitoa leo kwa wanajamii kwamba joo lako wakati mwingine pia umelipaka.
Kwanza naomba ukatishe. Kwanza usiongee kwa sababu ili watu wacheke tu. Mimi katika maisha yangu ya chuo sijawahi kupiga kitu kinaitwa chabo.
Mimi naongea, mimi nashuhudia ukweli.
Sijawahi. Yaani niko busy nasoma kuanzia asubuhi, niko library hadi jioni.
Kama kweli hujawahi kupiga chabo mbele ya jamii na Mungu wako, sema maneno haya.
Ndio.
Kama kweli hujawahi, sema kama kweli mimi sijawahi kupiga chabo, nigeuke kuwa sisimizi.
Ndio. Kama mimi hapa sijawahi kupiga chabo, nigeuke kuwa serious.
Oyo.
Kwa sababu unajua haiwezekani.
Amegeuza, hujaelewa.
Itakuwa kweli?
Kwa sababu unajua
Geuza.
Kageuza.
haiwezekani.
Nipigie baadaye,
Nimeongea sawa?
Hamna kama sijawahi.
Ndio, nimeongea vizuri.
Huyu ndo anafaa arudie darasa.
Kiukweli mimi ninachojaribu kukumbuka tu haraka haraka ilikuwa wewe kipindi cha mtihani ulikuwa una suruali yako lazima uichape hiyo.
Nimeongea. Yeah.
Ukitoka suruali una gauni. Yaani kuna nguo ulikuwa lazima usipige kipindi cha mtihani. Nikamuuliza rafiki yako karibu akasema hii hapa rahisi kuifunua.
Kwanza yani unachoongea kitu tofauti.
Kwa hiyo umefaulu kwa akili zako.
Mimi nimefaulu kwa akili zangu na kesha library mimi. Watu wangu unaosoma nao kama wataangalia hii clip wanaweza kuongea. Niko na rafiki zangu wa karibu sana kina Glory, wakina Aijat.
Naomba comment za kwanza ziwe za hawa.
Mnajua jinsi gani nilivyokuwa na asu nasoma kwa nguvu zote ili niweze kuvaa joho hili siku ya leo.
Sana.
Nimesoma kwa shida sana na miaka mingi sana.
Mno.
Mara nimesimama, mara hivi, mara nimebeba mimba hivi, nafanya mtihani nikiwa na mimba nateseka.
Sana.
Mungu mwenyewe ndo anajua nilichoka sana, lakini nilipambana.
Pole sana.
Nilipambana mtoto wa kike na hadi hatua ya mwisho.
Pole sana, pole sana. I feel you.
Sikuwa tayari kupoteza hii nafasi.
Yaani I feel you kweli kabisa.
Sikuwa tayari.
I feel you.
Nahisi unaelewa.
Naanzaje kwa
Sana sana sana
Sikuwa tayari.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu amekusaidia umepata
sana.
Amenisaidia siku ya leo nimeweza kuvaa hii joho.
kazi.
Sio kazi.
Kwani mwana kachapata kazi?
Haijapata kazi bado.
Amesoma miaka 6.
Miaka mingi sana.
Na amepata kazi ndani ya siku moja. You good, nice.
Sema mara mwisho wakati unaenda kufanya mtihani uko na hivi, Shosti alikuwa anakusaidia sana kulea.
Yeah. Nani huyu hapa?
Dada yako yeye wakufikia.
Ndo kacheka.
Dada.
Dada
Dada Nei.
Kikweli.
Mbwere.
Special thanks kwa kipindi cha mimba nilikuwa nimefanya kama uba wangu wa kipindi cha mimba, na wakati niko na mtoto mchanga na niko kwenye testi
Dada naye ambaye anacheza na herufi za M.
Umwambia kupe tena na kupatana.
alikuwa ananisaidia. Mwenyezi Mungu akujalie uzae watoto 200, upate milioni kibao.
Amen. Hallelujah.
Serikali pia itagoma.
Mimi na swali, nataka nikuulize.
Amen.
Hapo watoto 200 200 kwa wanaume tofauti tofauti au kwa mwanaume mmoja?
Ah, mwanaume mmoja.
Mwanaume mmoja.
Mimi na swali nataka nikuulize.
Yes.
Nani chuoni kwenu kuna vikoba?
Hamna.
Hamna vikoba. Unazungumziaje mwaka ambao umemaliza wewe na mwaka ambao wapo sasa hivi? Unahisi mwaka wenu uko vizuri sana kwenye darasa lenu liko poa au mlikuwa ni wana ambao mlikuwa mna unga unga mwana sana?
Hamna madarasa ambayo amemaliza akawa watu wako vizuri, magenius kama mwaka wetu.
Okay.
Kumbuka TIA kutoa best students ambayo amepata pointi GPA za 5.
GPA. Yo yo yo.
Unaelewa? Mwaka huu ametoa best student
Kwani Jeki unasoma?
GPA ngapi?
ni
Wewe ngoja.
Na GPA ngapi?
Yeah.
5.
GPA 5 imetoka TA.
Nani katoa?
Nani, mwanaume mwanamke?
Mwanamume.
Mwanaume?
Mmoja tu.
Kanizidi kidogo.
Ulisomaje? Mmoja tu.
Walikuwa wengi, yani wako wengi. Shotolitwa mmechelewa mngewaona pale.
Moko wewe chuo wewe IFM wewe wapi?
Mimi nimepiga Institute of Finance Management IFM.
Institute of Finance and Management.
Ulitoka na GPA ya ngapi?
Ulikuwa unasoma nini inaitwa faculty nini
GPA ngapi?
Watatu.
unahitaji?
Wakati gani?
Alitoka na pass.
Ulisoma faculty gani?
Faculty gani ulikuwa unasoma?
Alitoka na pass.
Faculty yako.
Nimepiga banking.
Benki ulitaka upata GPA ngapi?
Ulitoka na GPA ya ngapi?
Jamani, alitoka na pass jamani.
354.
Unashindwa kuziweka sawa.
Nashindwa kujiweka sawa. Kuna GPA ile ya 4 na ya 5, lakini ambayo nilipata ya 54. Thanks God, nimesomea benki na sifanyi chochote. Utofauti wowote ule, tuambie chuo chenu kina utofauti gani kutoka, yani ambacho huwezi kufananisha na chuo kingine?
Sasa ya promotion.
Poleni.
Chuo kina baa moja tu.
Nini sifa ya chuo chenu?
No. Chuo chetu sifa yake kubwa
Baa moja.
Vitu wamekosa na malori.
kwamba ni chuo kinachoaminika.
Achana hiyo kwamba kuna malori mengi, hiyo inajulikana, it's obvious.
Nisikilizeni.
Iko pembeni ya mji.
Ni chuo kinachoaminika katika utoaji wa elimu iliyo bora zaidi katika upande wa uhasibu. Alafu wanahitimisha, yani chuo chetu kwanza kabla wanafunzi hawajamaliza, ofisi nyingi za serikali zinakuja kuomba wanafunzi wakafanye kazi.
Kuomba wanafunzi. Kwa kuna watu wana graduate wakiwa tayari wana ajira
Oye, oye, oye.
Wana ajira tayari.
pengine.
Mmoja wapo ni mimi hapa.
Sawa sawa.
Oye, oye, oye,
Unaelewa?
Hongera sana, una ajira.
Kwa ameshapewa ajira.
Na ajira dadangu.
Ole wako nikuombe 10,000 nyingine.
Wewe unafanya kazi wapi?
Hiyo mtaona kwa sababu ni vitu ambavyo bado hatujaandikishiana mikataba, ni kazi ambayo
Kwa mume wako hajui unafanya kazi?
Siwezi jua na hivi narudi asubuhi.
tumeletewa. Utaona na hivyo narudi asubuhi kila siku.
Ni changamoto kweli.
Unajua changamoto kidogo.
Alafu kazi yake shift inaweza kaa saa nyingine usiku.
Kwa hiyo TIA ni chuo bora.
Unapenda kumulika mulika. Ili mradi tu.
Ni chuo bora.
Harakati za Bongo.